Complete, ziko karibu kumalizika, na hiyo inagharimu serikali ya Kenya milioni 440. We are building 200 units of affordable housing projects in Isiolo town at a cost of 440 million shillings. And we are bringing phase 2 pale kiwanja ya Public Works Isiolo. Tunaleta phase 2 ya housing ambaye pia tutaweka manyumba mengine zaidi ya 800 na tutatumia pesa ya serikali pia karibu milioni 450. Ni fire si fire. Ile miradi inaendelea Kenya ingine ya maendeleo, hata Isiolo inaendelea. Na ndio nawasihi tuishi kwa amani, tusukume maendeleo yetu, na mtu asikuje kukudanganya ati mtu ya upinzani anakuja hapo na kiherehere na kimbelembele na meemee na ujuaji ati kukwambia we mtu ya Isiolo wachana na serikali uende ukakae kwa upinzani. Mtakubali? Mtakubali? Ati mdanganywe mwende mkatafute serikali na already mko katika serikali, mutoke mwende mkatafute ingine? Hapana. Na wale wenye hiyo maneno sio ati ni wageni Kenya, sio malaika, tunawajua na wamekuwa kwa viti kubwa, wengine mawaziri, wengine sijui nini. Na siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa, hakuna hata project moja ya Isiolo wametetea ikafika pale Isiolo. Na kama ni uongo wanionyeshe. Mimi saa hii nikiwa naibu wa rais, mimi nataka baada ya miaka yangu 2 wakati tunaenda katika election, wakati wa campaign, nataka mniulize, wewe jirani yetu, kwa sababu umekuwa kwa hii serikali na wewe ni mtu mkubwa, deputy president, hebu tutajie ile maneno projects ambao umetutetea tukapata hapa Isiolo, na nitajielezea. Ndio unaona nasukuma hiyo barabara ikamilike, ile ijaanza ianze, mambo ya masoko ijengwe, pesa ya stima iongezewe, pesa ya affordable housing iongezewe. Ndio nisikuja hapa nikiulizwa maswali sina kitu ya kusema. Na wale tunashindana nao tukutane Isiolo, watoe ile walileta wakiwa kwa viti, na mimi nitoe list yangu. I am telling you. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie I will account for my time in office. Mimi sio mtu ya kuzubaa alafu nangojea kuulizwa maswali ambaye sina jibu. Nimejipanga kwa mtihani. Fire say fire. Fire say fire. Nimejipanga kabisa, siwezi anguka hiyo mtihani. Hatutaki wananchi wasumbue, kwa sababu hiyo itachelewesha maendeleo yetu watu wa Isiolo. It will delay our progress. Ama namna gani watu wa Isiolo? Mnataka tuishi kwa amani ama mnataka vita? Mnataka mashindano ya viongozi? Si viongozi wangojee siku yao ya kura inafika? Ule ako na jambo ya kusema aseme siku ya kampeni. Ama mnataka tuvurugane saa hii? Tukae kwa amani. Na mimi nitaenda nitafute viongozi wote wa kila tabaka, hatubagui mtu yeyote. Na mimi nitawazungumzia, nitawasihi kwa heshima, niwaambie tafadhali, ndugu zangu, dada zangu, tukiingiliana namna hii, wale wataumia ni wananchi. Miradi ya watu wetu itakwama, hatutakuwa na kitu cha kueleza watu wakati wa kampeni, kwa sababu mwenye anakimbiza mwingine na mwenye anakimbizwa wote huchoka. Waswahili wanasema muhini na muhiniwa njia wote wanafanya nini? Si wote.